Yaani mimi nashangaa tumefanya ajabu gani? Dunia nzima inajua kama mtu kocha anasajiliwa ili afukuzwe. Mimi nakwambiaje, sisi tunatisha kama njaa, sikudanganya mtu, usiwasikilize hao, kwa sababu Nabi katupeleka mpaka fainali. Sisi tutaka tuchukue kombe. Hata kombe tunalo. Ila ndo watakavyo tunafanana nao, lakini sisi si watu wao kama wanaofikiria wao. Sisi hatuko hivyo. Si umenielewa? Wazungumza kabisa, wakae kimya tu, watuachie sisi wenyewe. Sio jambo letu. Sasa wanashangaa kitu gani? Tuache kama tulivyo. Ungeondoka uongozi, Yanga ingeondoka na mashabiki hapo ingekuwa sawa. Lakini Nabi kaja hapo katukuta sisi. Usisikize maneno hayo bla bla. Tulia, tulia, tulia. Injinia, viongozi wetu wanachokifanya wanakijua. Hawakurupuki. Subiri, kaa na poa. Usiwasikilize yao. Hawa wanajua wanavyoondoka Nabi wao ndio maumivu watapungua katika akili yao.
Maumivu yapungua upande wao? Kwa nini?
Si wanajua asindi sio hiyo ndio kabali yao. Anajua sisi tuko chini. Wasitegemee hayo. Wao wenyewe watashangaa. Sisi sio mchezo mchezo bwana.
Oh, walikuwa wanajisikia afadhali kwa ajili ya maumivu yanapungua.
Ndio maana wanasema sana hivyo. Kwa sababu oh, kaondoka, kaondoka ni maana yake yani kama tumefanya kitu cha ajabu. Radio zote unaomba kila nikisikiza mambo maneno ndio hayo hayo. Sasa sisi tumefanya, yaani mimi nashangaa tumefanya ajabu gani?
Redio unasikia?
Dunia nzima inajua kama mtu kocha anasajiliwa ili afukuzwe. Ah, niambie sasa. Sisi tumekosea nini?
Na hamkumfukuza bali ni makubaliano.
Kaondoka mwenyewe. Sasa unasemaje? Utamlazimisha mtu? Huwezi kumlazimisha mtu, mwache aende na maisha yake.
Kumbuka kwa Profesa Nabi, wewe kama shabiki wa Young Africans.
Nabi kwa kumkumbuka kwa Yanga hii iliyokuwepo. Kukumbuka tunakumbuka sawa bwana, lakini ndio hakuna jinsi. Na sisi mwenyewe naye atatukumbuka vile vile. Sio sisi tumkumbuke yeye, naye atatukumbuka sisi. Ndio. Sasa kwa nini asitukumbuke sisi? Kwa sababu sisi tumemfanya, tumempokea vizuri, tumeshika vizuri mpaka anaondoka, sawa bwana. Tutakumbukana, sisi tutamkumbuka naye atatukumbuka. Katufanyia mambo makubwa sana. Ubingwa mara mbili mfululizo, na sio ubingwa tu. Timu ilikuwa ngumu kama zege, ilikuwa timu ngumu kama zege. Wanaifunga nani? Mpaka Waarabu wameshinda timu ngumu ile. Juzi hapo Azamu hapa atakuleta shida. Nikamwambia wewe huwezi, Waarabu wenzao hii timu wanaishinda hii, ili timu ngumu. Yote hayo Nabi kasuka ile mipango, lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu pale tukofikia. Sawa bwana. Lakini sisi bado tupo. Sawa bwana. Wewe mwenyewe utashangaa. Yaani na kwamba hao wote wanasema hivyo hao au Simba hao wasitegemee kama kuna mteremko tena.
Chuma chuma. Wasitegemee mteremko tena.
Yaani wasitegemee kabisa kama eti Yanga ikaondoka Nabi sisi tutakuja, hamna. Kwa sababu Nabi katupeleka mpaka finali. Sisi tutaka tuchukue kombe. Hata kombe tunalo.
Kwa mnaleta chuma cha kuchukua kombe.
Tuchukue kombe kaa tukiingia kwenye final huku kwenye klabu bingwa huku mpaka tuchukue ndoo ile. Sasa unasemaje? Kama fundi umemleta katika nyumba yako, kapaua kaishia juu, hajamalizia. Sasa uchukue fundi mwingine aje kumalizia? Au unasemaje?
Mnaleta mwingine kwenda kujenga.
Ndio, sasa tumesha finali, kombe tukuchukua. Sasa tufanyeje? Sasa tuchukue mtu wa kumalizia ile finishing. Tukiingia kishirikisho tuchukue final, tuchukue kombe, na tukiingia klabu bingwa sasa tuchukue ndoo. Kicho chuma kitachokuja hicho. Wenyewe watakaa kimya hao. Sisi sio babaishaji.
Kwa Yanga anatoka chuma anaingia chuma.
Wewe subiri uone. Sawa bwana, kaa hapa muda siku tatu tu, afu tena afu nitafute nikwambie. Eh bwana, Mzaramo vipi eh?
Siku tatu tu.
Mzaramo Yanga vipi ambaye niambie, afu nakwambia sikukwambia mimi. Watu sio serious bwana, kwani shida gani?
Mko serious?
Mimi nakwambiaje, sisi tunatisha kama njaa, sikudanganya mtu, usiwasikilize hao. Yaani hao wameishiwa, sawa bwana. Ila ndo watakavyo tunafanana nao, lakini sisi si watu wao kama wanaofikiria wao. Sisi hatuko hivyo. Si umenielewa?
Nimekuelewa Mzaramo.
Basi sawa, hakuna shida. Sawa bwana. Sisi tupo pamoja, eh? Na nawaambia Tanzania wote, wana Yanga wote wasikate tamaa, sawa bwana, wasisikie si maneno ya watu hayo, sawa bwana. Waamini uongozi wao na bodi yao iko makini. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Hakuna wababaishaji pale.